Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia. Bila shaka unatazama kipindi ya Shirafu, kipindi kidedea taifa la Kenya, na bila wasiwasi, wakati tunakwenda mapumzikoni, nikakupa ahadi kwamba ufanye miadi na mimi, kutakuwa na mabingwa ambao wanafahamu sana kuhusiana na masuala ya kahawa. Katika makala ambayo tumetazama, umeelewa kwamba kuna kusafirisha kahawa kutumia ndege na baadaye kuna kutumia meli vile vile. Nashukuru sana kwenu kwa kuja siku ya leo. Ndakupa nafasi ujitambulishe wewe, tuambie jina lako na kikubwa zaidi ambacho unafanya katika sekta ya kahawa, kuwa na nafasi ya kuzungumza lugha ambayo unapenda na rahisi kwako. Karibu sana bingwa.
Thank you very much, Emmanuel Terer. My name is Jeff Koskei, and a long-time practitioner in the coffee industry. I've been in the coffee industry since the year 2004. So I can comfortably say that I've gathered enough experience in the coffee industry. And I understand the whole process from farm to the cup. I've worked for a coffee dealership. I have done examinations and I'm a certified coffee expert. And I've been doing this for quite a while now, and I can say that I really carry quite an experience. I run a company called Africa Gold Coffee Limited, and we are into coffee exports. We export coffee around the world, where we have this issue of contracting with the various clients abroad, and then depending on the quality which that particular client likes, and then we have the various grades, and where experts like us determine the quality.
Okay. Okay.
And once the client has agreed to purchase some specific quality, it is contracted, and we do ship. Whenever we are shipping out samples, we ship out by air.
Okay.
But when you're doing consignments, we do by sea because we deal in various containers.
Nitarejea kwako kwa suala zima kabisa kuhusiana na kusafirisha ama kufanya ile tunaita mahuruji kwa Kiswahili export kutumia meli.
Yes.
Bingwa, karibu sana bwana.
Asante sana.
Naona umri wangu na wako mdogo, lakini labda muonekano tu najua maarifa mengi kweli kweli. Karibu sana katika kipindi hiki.
Ni kweli, ni kweli.
Jitambulishe pia, utuambie jina lako, na wakati tunazungumza nyuma ya kamera ukasema wewe unajua sana ile tunaita kufukizia ama kunusa kahawa.
Sure.
Karibu sana, jitambulishe.
Thank you so much, Terrell. My name is Harun M. Thiongo. I'm a coffee connoisseur, educator. I educate people, I spread the gospel of coffee. Apparently, we have this new wave of coffee called specialty coffee. Back then, we used to have this commercial coffee. I educate people about specialty coffee, what is needed, and how you're supposed to consume your coffee. So right now, I'm a barista, a roaster, and I add value to coffee. When I say adding value, I roast coffee, I package it, and I supply it in different coffee shops.
Bingwa, titles ni barista, umesema connoisseur sijui pia, lakini
Connoisseur ni sasa nitasema na wewe ni bingwa wa Kiswahili.
unafukizia una.
Yani sasa huyo ni kapa pia, someone who tastes coffee. Pia kuonja kahawa iko na ubingwa pia.
Okay.
So you have to know how to grade coffee as well.
Good. Tutarejea hapo pia tuzungumzie Jeff.
Yes.
Nilikukatiza wakati unazungumza kwamba unafanya swala la kusafirisha, wewe unaelewa sana mambo ya meli. Katika makala ya kwanza ambayo tulitazama, uligundua kwamba wale wanasafirisha kwa njia ya ndege. Tueleze kidogo tukija kwa swala la meli.
Okay. Just as I had mentioned, we have clients around the world, in Europe, in America, in Australia, and in most cases, most of these people do take coffee, or actually they're lovers of coffee, unlike we in Kenya where we tend to lean so much on tea. So whenever we contract these people, we have to make sure that this consignment gets to them. And just as I've told you, we have to send a sample, first of all, of this particular coffee. It gets to them. A small sample, maybe half a kg or 1 kilo or even 2 kilos, for them to be able to check that is exactly what they want. So we send this via DHL, which goes by flight. But when a contract has been done, we are shipping with a minimums of about 19,200 kilos. That is one 20-foot container.
So in this case, we just have to ship via sea because this quantity would be very expensive if you were to air freight it. And to be able to do that, we liaise with the various logistics companies that are available here in Kenya to be able to book for us the various vessels that are there. We have several shipping lines that give us this service. And whenever we want to move this particular coffee, we just ship it out via them. Yes.
Nitarejea nijue ninahitaji nini ili nipate nafasi ya kusaidiwa kupeleka ng'ambo.
Okay. Okay.
Bingwa, tuonje sasa.
Yeah.
Inakuwaje? Nataka kujua kuonja, nahitaji utaalamu wa aina gani ndio nikuwe na utaalamu wako?
Now, this is the thing. He exports. Now, before you export coffee, you need to do cupping. Now, you have to know the grades. We have different grades. We have AA, AB, we have C, PB. And we do have screens whereby now we do have to grade them through screens that we do have on our millers, even on our coffee exchange, Nairobi Coffee Exchange. There is a lot that is happening. So you have to cup, you have to grade it. Now you have to know which process. Now, apparently we've been having a washed coffee in Kenya. We have washed coffee and natural coffee. And mostly washed coffee ndio tunajulikana sana. So, kwa hiyo washed coffee saizi tumeanza kuwa na experimental processes. Kuna anaerobic, carbonic maceration. So hizi ni ambazo now the new wave of coffee, now the speciality. Kitambo tulikuwa na commercial coffee. Na commercial coffee ni ile mass production of coffee.
Coffee.
So unapata sasa tulikuwa na hiyo washed, ni kuosha tu. So we are not putting more value into our coffee. We are not experimenting. Tulikuja tukaambiwa hii ndio system. Sasa kahawa tu ni washed na natural. Na natural ndio ile buni. Sasa ile ndio tulikuwa tumeambiwa na serikali ama tumeambiwa na wale walikuwa wanatufunza, this is the way. Wale walikuwa wanafunza wakulima. But right now we are having famous farmers who are doing experimental coffee. Now experimental coffee is now anaerobic, aerobic. Now hiyo inaleta chembe chembe zingine mzuri, flavors za kahawa. Na hapo sasa ndio Kofista ama Harun anaingililia kufunza wananchi wajue mambo ya kahawa vizuri. Tuache kusafirisha kahawa yetu mzuri nje. Mheshimiwa hapa amesafirisha sana huko nje. Lakini kahawa ile mzuri, ile kahawa mzuri anasafirisha huko nje. Sisi wenyewe wa Kenya Terrell tunafaa tukue tunaonja kahawa yetu.
Good, good.
Before iende huko, tume appreciate kahawa yetu.
Good. Najua unapigania nafasi yako pia wasikumalizie, lakini bingwa, tunafunza watu wawili. Kuna mkulima ambaye anataka yeye asafirishe yake kimataifa, kuna mwingine anataka kuonja na auze taifa la Kenya. Nitarejea papo hapo. Bingwa, wakati nataka sasa nafasi ya kupata kusafirisha kahawa yangu kwa njia ya meli, nitaenda namna gani?
Yes.
Nahitaji stakabadhi gani ili nipewe nafasi ya kusafirisha nayo?
Okay, one thing about the coffee industry here in Kenya is really highly, highly regulated. Say that we have coffee dealers who, like me, who are licensed by the AFA Coffee Directorate. We have the farmer, we have the various cooperative societies, and a coffee dealer like me, I need that particular license to be able to export this particular coffee. So once I have this and I have the coffee ready, made as per the client's instructions, we usually get what you call an SI, a shipping instruction, where the client gives you his expectations on how to mark the bags and how to prepare this coffee and stuff like that. After that, I will approach a logistics company who will in turn book for me a vessel. Take, for example, I'm exporting this coffee to Australia. I will have a booking from Mombasa to, let's say, a port in Australia like Sydney. Once it's been booked, of course, we will have the shipping company give us a container. Now, this particular container, we're going to stuff, we're going to load the coffee. And once we've loaded the coffee, then the shipping company will give us various documents like the bill of lading for them to confirm that they have now gotten hold of this particular coffee. I will have to generate other documents like the packing list, the invoice, and from the Coffee Directorate, I'll have to get us an ICO. It's a document. It's actually a document citing the origin of this particular coffee. We also have others like the phytosanitary certificate from KEPHIS, who will have Looked at your coffee, they have tested your coffee, and they have certified that it is good for consumption and stuff like that. So once I have all these documents together is when I can now send it to the client, because the shipping company has confirmed getting hold of this particular coffee. So on the bill of lading, at least I should be able to tell that this coffee is on board this particular vessel, and it will take this particular number of days to be able to get to the destination and stuff like that.
Okay.
Yes.
Tayarisha mawazo yako kwa hii line kwamba utanipatia jibu. Nitajuaje kwamba mteja wangu ndio huyu, nitapataje yule mteja? Ile sample ambayo naituma mara ya kwanza watanirudishia baada ya siku ngapi? Tayarisha. Vile vile bingwa wangu Harun, umesema kuna utaalamu ambao tunahitaji wakati tunaonja kahawa vile vile, lakini kikubwa, we mdogo, kuna vijana ambao unawapatia training namna ya kuonja kahawa. Bila shaka mtazamaji, tunadadavuliwa mengi kabisa kwa kimaarifa na mabingwa ambao wanafahamu sana kuhusiana na kahawa taifa la Kenya. Nimeketi hapa kama tu nafasi ya kukupitishia ujumbe kupita kwao bila wasiwasi. Basi tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi, tunakuenzi wewe kama mwanafunzi wetu.
Ukikosa utachoma. Introducing Duracoat Aquatech Green Shield, Kenya's first tintable waterproofing paint.
I prefer buying veggies from Food Fiti Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you'll go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fiti. Before I used to boil it. I boil greens. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes.
Afya bora huanza na chakula bora.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Enjoy fresh chicken wings at 449 shillings per kg, tomato loose at 62 shillings, Carrefour vegetable oil 5 liters at 1,099 shillings, and higher cooker at 33,495 shillings.
Deals kibao kila wiki na Carrefour.
Life is about building benchmarks to remember. Our steel isn't just about strength, it's about resilience. We're building a legacy. Our mark isn't just in the buildings we build, it's in the lives we impact, the communities we strengthen, and together we'll leave our mark on this world. MRM, shaping every Kenyan dream since 1962.
Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu.
Guys, hamwezeni wait?
Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium.
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Don't feel like cooking.
You got Glovo.
Unadai kitu kwa supa, usiworry.
You got Glovo.
Order anything you want, get anything you need, and receive it.
Get flexible financing tailored for your business, working capital, trade and asset finance, insurance, personal loans, and more. Enjoy unsecured limits of up to 10 million Kenya shillings with fast approvals.
Wachane na porojo, wawache misinformation, wawache disinformation, Let us speak what is right.
Rais Ruto atetea sheria ya kudhibiti mitandao akisema faida yake ni kubwa zaidi kwa Wakenya.
Matamshi ya Gavana Kahiga ilikuwa ni yake peke yake.
Moto waendelea dhidi ya Gavana Kahiga kwa matamshi yake kuhusu Raila, UDA ikisema inatafakari hatua. Raila Junior apewa uongozi wa boma la babake huku wageni zaidi wakifika Bondo kuzuru kaburi la marehemu.
Particular girl had even stopped going to school, one because of the social stigma, and secondly because of the physical strain.
Na afua ya binti wa miaka 17 aliyefanyiwa upasuaji wa kipekee kupunguza matiti yake hospitali ya Kenyatta.
Get flexible financing tailored for your business, working capital, trade and asset finance, insurance, personal loans, and more. Enjoy unsecured limits of up to 10 million Kenya shillings with fast approvals.
Diapers come in various sizes and are designed to fit babies at different stages of growth. It's crucial to choose a diaper size that matches your baby's weight and age.
New Soft Care Space Series is rooted from space technology. Keeps you dry and comfortable for 12 hours long.
Soft Care. Protect your leap.
Hello, ladies.
Wagwan.
So where do you want to go?
We want food, shopping.
We want a Kenyan line.
Okay, let's go.
Hey.
Lipa na in Kenya, we puoti la biashara.
Welcome, welcome.
Thank you, ma'am. Okay, let's go, let's go, let's go, guys. Let's go.
So you also take M-Pesa?
Of course, Kenya is M-Pesa nation.
Pay, borrow, invest safely and securely. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom M-Pesa. Popote ulipo.
Ha, ha. Skia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Mario, you're not thinking of staying here again. You need to find your own place.
I'm aware of that, Maggie.
How would you know anything about love and jealousy?
I don't know anything about it, but I would kidnap her if I were you.
What makes you think I would do that? We're not in the 18th century. Use your brain, kid.
It pains me so much to see you suffer. Are you unable to accept the love I want to give you, even at a moment like this?
No, I am able to accept love. Of course I can do that. What I refuse to accept are crumbs.
Introducing Shinda Milioni, where every dream can become a reality. Open your account on the I&M Bank OTG app, deposit more, and win big. I&M Bank, on your side.
Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mikinduri. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkubu, Kianjai, Ruiri, Isiolo, kisha tumalizie Timau. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye roadshow hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao.
Dakika 41 baada ya saa 12 Afrika Mashariki. Asante sana kwa kuendelea kutazama kipindi hiki ya Shirafu. Bila shaka kinapewa udhamini mkubwa na ufadhili unaofaa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba tunakusihi wewe ujiunge na mashirika ya wakulima upate ufadhili huu wa kujengewa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, na vile vile milk chillers iwapo wewe ni mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Itakuwa ni raha sana ukiingia katika mashirika ya wakulima wewe peke yako, jiunge na watu wengine 9. Wanasema yote 9 10 ni kwamba mashirika yanakufaa wewe kwa sababu tunakuhitaji kesho ufadhili shughuli zako kule shambani. Vile vile kupata agronomist itakuwa raha sana ukijiunga na mashirika ya wakulima. Tunaendelea sasa na mdahalo wetu mkubwa kuhusiana na masuala ya mahuruji ya kahawa na vile vile kule kufukizia na kuonja kahawa. Bingwa, kuna bingwa anaitwa John Chesire anauliza swali, uliza yule jamaa, ameandika vizuri sana akasema, uliza yule jamaa ambaye ananusa kahawa, nikitaka kuanzisha duka la kahawa nitaanzia wapi?
Really? Sure. Hi, thank you again. When you want to start a coffee shop, right now we are having so many coffee shops are coming in. And coffee shop, we mean restaurants. And people are selling aesthetics. People are going for coffee shops for aesthetics places, that places look awesome. Now, one thing, you have to have fit outs. Sawa sawa, you have to have a GM, a general manager, someone who will take you through the whole concept of hospitality. But again, now we are focusing on coffee only. Now, we have to be trained baristas. Baristas, these are people who make coffee, talk to customers. They need to have hospitality language as well. So that's where now Coffeesta is coming in, or rather, that's where I'm coming in, whereby I have to train your people professionally. I have to develop your menu, something eye-catching, something that will tell people these are unique coffee shop. People are not buying only aesthetic, they're buying uniqueness of what you're selling. I'm not going to come and eat your aesthetics, am I? I'm not coming there to just sit, but I want somewhere that is vibrating, not somewhere that is depressing, someone that is aesthetically correct, or they're saying Instagrammable. So that's where now interior designers, they're coming in, someone who will tell you this is where you're supposed to put this, this is where you're supposed to put this. Now you need a consultant as well, a coffee guy. Why not Harun? You come in, I tell you, you need a machine like this. You need an espresso machine like this. You need this certain grade of coffee. Now, I have to come in and find baristas, well-trained baristas. I'm not going just coming and take someone from there and bring it on your coffee shop. Hospitality is key. Not just restaurant opening and now I have a business in coffee. No, you have to have professional people. And that's why Gen Z right now, they're really appreciating these small, small skills.
Good.
Like barista, roasting. And now I come in and supply you coffee as well.
Nashukuru sana. Good.
Right coffee.
Nashukuru sana kwa hilo bingwa, na kwa kuweka vijana wa rika yetu sasa.
Sure, sure.
Bingwa, naja kwako, natafuta wateja kule nje, nitapata namna gani, na vile vile wakati wa sampling, kwa sababu ya muda tusukume hii.
Okay. All right. One thing we must appreciate is that the coffee culture is not really interesting to us Africans or Kenyans. We are into tea so much, and tunaelewa kuwa kahawa sana sana ni a white man's drink. So we have brokers outside there who can sell your coffee on behalf. We have the various exhibitions that most of us do participate in, and they give us the platform to be able to meet most of these Coffee buyers. We have companies that do coffee, green coffee bean distribution around the world. If you go to the US, you'll find the same. You go to Australia, you find the same. And those are the kind of people you engage in. So let's say when you meet in these exhibitions, or you have a one-on-one with them through email, through chats and stuff like that. And if you have a good presence online, it should be able to sell you that much.
Okay.
And when you start engaging, just to answer your question about samples, you tell them that I have this quality of coffee I would like you to buy. So they will ask you for a sample, a 500 gram sample, which you will send it to them. They will do the cupping, just the way Haruna said. I'm also a coffee expert. You will do the cupping, and then they will tell you, yes, this is the coffee that we want. So that is what we call an approval sample, which you will ship. You'll ship the consignment based on that particular approval sample.
Okay.
And as you ship it out, you will also draw a sample, what we call a shipment sample, and send it to him. And then when the consignment arrives at the destination, he will also draw a sample, and he should be able to compare the three samples. Kuna the approval sample, kuna the shipment sample, na kuna what we call arrival sample. So he should be able to check and see that he has gotten the right coffee. And that is exactly what we do.
Naomba msamaha sana kwa sababu ya muda, kwa sababu Harun, najua ungependa sana kutaja kuhusiana na namna unakutana na vijana.
Sure.
Kwa haraka tu, inakuwaje? Una train?
Yeah, I usually do train people. You have a coffee shop, Mr. Taran? I come in your coffee shop.
Nitajifunza kutafuta.
Now, when you have a coffee shop, I come in. Now, when you're opening, we do have a lot of schools that are doing right now, but what I'm really pushing on, if we can be having this unit in university colleges, so that we start now having that culture of drinking coffee. It's a white man thing, but we have to now grow that culture and appreciate our own coffee.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Kosgei na Harun pia kwa kuja siku ya leo. Kwa sababu ya muda, mtazamaji, ninaomba msamaha pia, najua ungependa sana kufahamu mengi, lakini muda ndo huo tunakamilisha. Nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka tutatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.